Wazuri, wanawake wa Burundi ni wanawake ambao
Lakini hawazidi wa kwetu Tanzania.
sidhani kama Watanzania wanazidia wa Burundi. Yeah, juu najua Burundi, watoto wa Burundi ni wazuri sana afu wanapendeza. Sikatai Tanzania pia kuna wazuri.
Kwa hiyo
Kama Kajala ni mwanamke mzuri. Ndio.
Alafu hapo hapo kwenye kwa Kajala, ukaribu na Kajala maana ishakuwa ni story sana, mimi nishapita pita huko nasema okay, kuna nini kinachoendelea? Maanake wote umetaja umeona tu kama Kajala. Kwa hiyo hakuna wengine zaidi ya Kajala mzee?
Kuna wengine wazuri, lakini kwangu mimi naona kwamba hakuna mwanamke ambaye anamzidi Tanzania nzima. Kutokana yes, kitu ambacho unakipenda, kitu ambacho unakipenda ni lazima ukione. Yaani mimi wanawake wengine wote Tanzania naonaga ni wenzangu wanaume. Kajala peke yake ndio namuona ni mwanamke.
Mbona umefika mbali sana brother?
Yeah. Yaani kugisi mimi, yaani kugisi ninavyompenda na kugisi ninavyomuona.
Kwa hiyo hayo ni mapenzi yako binafsi.
Yeah, mapenzi yangu binafsi mimi sasa. Naongea hivyo
Haya, kwa hiyo Kajala ukimpeleka Burundi, wanawake wa Burundi wenyewe unaweka kwenye kundi gani? Maana yake sasa kwetu umesema Kajala unavyomuona Tanzania kwamba yani ndio hivyo, wengine wote kama okay sawa, tumchukue Kajala sasa tumpeleke Burundi, tumweke pale pap, wanawake wa Burundi unawaonaje?
kimapenzi, gisi ninavyompenda.
Hivyo hivyo.
Ni mzuri, ni mzuri.
Na wa Burundi
Tukienda inchi kwa inchi, wa Burundi ni wazuri kuzidia wa Tanzania. Ila kimapenzi sasa, kimapenzi anawazidi pia wote.
Kwa Kajala. Ukimweka Kajala Burundi. Okay. Basi kama ni hivyo basi sawa. Okay, nimefahamu kidogo kuitambua Burundi, na nakumbuka wiki iliyopita mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamanda Sirro alikuwa anazungumza na wakimbizi ambao wako katika kambi ya Nduta pamoja na Nyarugusu, nadhani nipata kusikia kwamba mpaka kufika mwakani 2026, ilikuwa ni Juni nadhani, kwamba wale wakimbizi sasa warudi nyumbani Burundi, kwamba Burundi iko vizuri, Burundi inaendelea.
No. Ndio. Ndio. Yeah. Okay. Okay.
Nikikupa nafasi kuzungumza na ndugu zako ambao pia ni ndugu zangu, maana tumekaa nao vizuri wako tokea mwaka 94 huko na mpaka sasa 2025, kwamba wanarudi nyumbani, unawaambia nini kwenye kurudi nyumbani?
Okay. Okay. Okay.
Wamekaa wameizoea Tanzania, lakini Burundi maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa mujibu wa kamanda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kigoma alisema kwamba jamani, ikifika Juni, na amezungumza na shirika la wakimbizi duniani kwamba okay, ikifika mwakani inabidi warudi nyumbani, watasindikizwa, wanakuja nyumbani. Unawaambia nini?
Oh, nasema tu Burundi ni nchi ya amani na ni nchi nzuri, na kila Mrundi yoyote ule anahitaji kurudia nyumbani kwake lazima apokelewe na atapokelewa tena vizuri sana.
Ndio.
Yeah. Ukiangalia East Africa, Burundi ni naweza nikasema ni nchi ya kwanza ambapo maisha iko simple, iko safi.
Ukiwa na maana gani?
Namaanisha kwamba Burundi 10,000 unakula. Unaweza 10,000 tu unaweza kula hata siku mbili.
Okay.
Unaona 10,000 unaweza kula hata siku mbili na unalala unalamuka.
Ndio.
Unaelewa ya? Yaani ni nafasi ambapo maisha iko simple, maisha iko facile. Mu français tunasema maisha iko facile sana. Yaani maisha iko yani iko rahisi yani. Yani mtu wote ule ambaye anayua ni Murundi na anahitaji kurudia Burundi akaribie sana, ayue kama atakuta kila kitu safi, kila kitu ni poa. Juu rais wetu ambaye tunaye kwa sasa yake mambo yote iko poa, yani anafanya kazi safi sana,
Kwa hiyo hawa wanaotaka kurudi wasiogope kwamba tutakuta maisha gani huko, maana ni maisha rahisi, iko poa, iko rahisi na vitu kama hivyo.
maisha iko poa, safi sana ya kila kitu kiko fresh.
Okay, kwa nini urithi? Kwa nini umeamua kutunga wimbo ukasema urithi? Kitu gani ambacho kimekupelekea kwenye urithi?
Yes, nyimbo ya heritage manake urisi yani, si ulisema
Ndio. Yeah.
inspiration haikutokea kwangu. Inspiration ilitokea kwa nani, L'Homme au Grand Cœur Pasia Musaka.
Ndio.
Aliona kwamba kuna vijana wengi ambao kuwa wanachezea mali ya wazazi.
Okay.
Wanachezea mali ya wazazi. Kuna vijana wengi mzazi anaweza kapambana miaka mingi anatafutaga mali. Ni kama gisi uko hapo unapambana hapo, unapambana juu ya watoto yako.
Ndio.
Kesho watoto wanakuja kuta kila kitu ambacho wewe uliandaa, baadaye kuliko wao nao wapambane waendeleshe hiyo kazi iendelee mbali zaidi, au wanakesa kuchezea sasa.
Ndio.
Basi akaniambia mimi kama msanii, akaniambia hii wewe ndo msanii, wewe ndo unaweza kaimba hii, fikisha hii message kwa watu wote, sana sana wale watu ambao wanaachia watoto wao urithi watapenda ili watoto wapate ile nini, Ile adibisho. Alinipa maneno, mimi
Kaandika.
nikatafuta melody,
Ndio.
nikaitumika, nikaenda studio, nikaifanyia video. Yani
Na studio tumefanyia wapi?
studio nimefanyia Burundi kwa nani hiyo producer anaitwa Bedi Best.
Ndio.
Anaitwa Bedi Best. Basi tu nikafika naifanyia kazi. Yani lengo ya nyimbo ni kufikisha message kwa vijana ambao wanarithi mali ya wazazi wao. Wajitahidi, kama mzazi aliacha nyumba 5, jikaze yako, jikaze, ujitahidi na wewe ununue nyumba, ununue zingine nyumba zikuwa hata 10.
Ndio.
Sio mzazi alikuachia nyumba 6, baadaye baada ya miaka 2 kuna bakia lupango moja tu. Zingine zinaonyesha kwa wanawake tu. Unakuwa uko huku wewe ule unapana pesa ovyo. Pambana, saidia mzazi ili kesho hata mzazi kwenye iko, hata kama maisha fariki kwenye iko, anasema kweli niliacha mtoto.
Kwenye wimbo nimesikia umemtaja Kara Jeremiah. Au sijasikia vizuri?
Yeah.
Kwa nini Kara?
Nisema kaja?
Kara Jeremiah au nimesikia sijasikia vizuri?
Unamfahamu?
Ah, inawezekana Kara mfahamu. Au ni upi huyo?
Yeah, unajua kwenye nyimbo kuwa mara nyingi unakuwa unatoa hizo dedicates kwa kumsalimia mtu. Unaweza kumsalimia mtu pia na yeye kwanza inawezekana kuwa na pia na watoto ambao pia nao wanaweza wakarithi mali kesho ama kesho yake. Yeah, unakuwa inaonekana kuwa
Kuna vitu natamani kufahamu. Sisi tuna wasanii wengi sana hapa nyumbani, lakini naamini pia Burundi mnawafahamu, kuna wasanii.
kuna wasanii yeah.
Msanii ambaye anafanya vizuri nchini Burundi akitokea Tanzania ni nani? Ambaye yani wanasema yani huyu mwamba kule, yani watu wanamkubali sana.
Wako wengi. Wako wengi, kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Zuchu, Harmonize, Mario, Chino.
Ndio.
Pia kuna hata Ibra. Ibra pia anafaa vizuri.
Okay.
Rayvanny pia anafaa vizuri.
Yeah.
Yeah.
Katika hawa ambao umewataja, yupi ambao unatamani kufanya naye kazi? Aidha ambao hujawahi kufanya naye kazi na umewataja ambao unatamani kufanya naye kazi. Na kwa nini?
Haya, kwanza nimeshafanya kazi na Barnaba. Tumefanya kazi hapa, nimekuja juu niko na album ambayo nitaachia mwezi wa 12. Nimefanya kazi na Barnaba pia.
Na album zinalipa siku hizi, maana siku hizi naona watu wana fyatu tu moja moja.
Yeah, album ukiitia kule kuma platform inaingiza hiyo kidogo. Inaingiza hiyo kidogo, na pia msanii ni lazima ufanye kazi juu unajua fasi popote ambapo utaenda wanakuulizaga ushakuwa na album ngapi. Hiyo ni yani ni lazima tuifanye. Hata kama utakuwa ikuingizii sana, lakini ni lazima utaifanya. Juu hauwezi kuwa msanii hauna album.
Okay.
Hauwezi kuwa msanii wa single tu kila siku si single ma single, hapana. Itakuwa wewe msanii pia uwe na album. Hivi nakuwa na album, inakuwa na album yangu ya 3 sasa.
Okay.
Yeah. Ndoto yangu pia ilikuwa ni kuimba na Barnaba, na hivi tumefanya kazi, nashukuru Mungu.
Okay.
Pia ndoto yangu pia ni kuimba na Diamond Platnumz, Alikiba. Yeah, ni wasanii ambao na wako kwenye roho yangu, napenda kesho kesho yake nifanye nao kazi, itanifurahisha sana.
Okay. Nikikutizama kwenye platform na nini huko, naona ukiingia kwa Burundi unajaza. Kinachofanya watu yani ni mziki wako, ni mapenzi tu, au kuna kitu gani kikubwa ulifanywa na Burundi kiasi kwamba ukipiga show hivi inakuwa gani nyomi sana?
Kazi. Nafanya kazi pia, niko serious kwenye kazi yangu. Na watu huwa wananipenda sana kutokana na gisi ninavyojituma na kutokana na gisi ninavyowashika. Niko msanii, nafanya kazi, lakini sina ile kuringa sana. Ni mtu mimi niko simple sana. Na mashabiki zangu niko na hiyo, nilipata ile bahati kwa mashabiki zangu wengi wao wana mshiko. Hata nikilipisha meza moja na meza milioni 2 wananunua.
Okay.
Hata nimishe milioni 3 wananunua.
Okay.
Sasa kama ni fasi peko nilipiga arena hiyo fasi. Arena hiyo, arena ni fasi ambapo kwa sio rahisi sana kuona watu wanakuja wanajaa. Wasanii wengi washawaipiga pale lakini hawapajazi. Lakini kutokana na kazi ambayo mimi nafanya ndio imesaidia ili nikuwe napajaza hivyo.
Okay.
Yes.
Umeoa?
Bado.
Burundi kuna wanawake wazuri, kuna hujaoa mpaka sasa hivi. Una shida gani?
Nataka niweka jana.
Ah, yani wewe kumbe target yako ni hiyo. Kwa hiyo target yako ni kwa Kajala tu. Ah, Basi ujumbe umefika. Umefika. Yani kwamba mpaka sasa hivi, kwa sasa hivi akisema kwamba okay it's fine now, niko tayari, unafunga ndoa.
Tayari kabisa.
Unaleta mali.
Yeah.
Akisema hivyo kwamba hataki, hutaoa maisha yako.
Akisema hataki, sio kusema ni siowi. Akisema hataki
Sasa si ndio hivyo, maana mpaka sasa hivi kwanza mwanzo umesema kwamba Burundi kuna wanawake wazuri sana. Okay, sasa sawa. Hapa Tanzania ukamweka huyo, lakini pia ukamwona ukamleta hata kule kwenu kwamba yani ndio ikitokea akasema okay bwana sawa, mimi hautokuja kuoa.
sitaki. Na kunywa sumu.
Ah, blaza umetisha. Hii sasa, hii ni urithi.
L'homme au grand cœur, Patient Moussaka, lance un message au dollar bivore.
Bwana, kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki wako ambao hivi sasa wanakusikiliza kutoka nyumbani Tanzania, nje ya Tanzania, Nairobi, Uganda, wanakusikiliza Kampala hivi sasa na mikoa mbalimbali? Kwa kwenda kumalizia, unawaambia nini, wakupokea vipi kwenye muziki wako?
Mashabiki zangu toka Uganda, Kampala, Kenya, Burundi, Tanzania nzima, Kongo, nawapenda sana na mimi bado ninahitaji support yenu.
Yeah.
Ni naendelea kupambana, natumia nguvu ambazo kuwa nahitaji pia nguvu ya nyinyi sasa mashabiki, na nguvu zenu nyinyi ni kuwa naenda pale ku social media zetu, zile comment, zile like zenu na kutupatia hizo views pia zinatupatia nguvu ya kusema tuendelee kutumika zaidi. Naomba msubscribe ku YouTube yangu. Jina ni Mr Champagne. Mr Champagne, hiyo Mr unaandika kwa Kiswahili MISTA kisha Champagne. Champagne kama tu pombe ya champagne, yani Mr Champagne.
Ndio.
Instagram hivyo hivyo, TikTok hivyo hivyo, Facebook ni hivyo hivyo, Twitter ni hivyo hivyo. Mwende kunisapoti, niko hapa ajili yenu. Nitawapatia mambo mazuri sana. Album inakuja, kuna collab ya mimi na Christian Bella, kuna collab ya mimi na Barnaba, kuna collab ya mimi na Meja Kuta, kuna collab ya mimi na Echi Baba, au ni wasanii kutokea Bongo. Pia kuna collab pia na wasanii wa Burundi. Tufanye kazi pia ndani kuna collab ya Heritier Watanabe, alikuwa kama mwanamuziki zamani wa Werrason.
Okay.
Ndio ya.
Kwa niliokuuliza swali la mwisho kuhusu kwamba umeoa, ukasema hujaoa, lakini pia nikakuuliza kwa nini hujaoa wakati Burundi kuna wanawake wazuri, ukasema Kajala. Kuna mtu kidogo mlikuwa mnapishana maneno, msanii mmoja hivi, ni kwa sababu ya Kajala
Na msanii gani?
au mjui bwana?
Nani niambie jina lake?